Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo tumekutana na kijana hapa. Kijana huyu ambaye yeye aliwahi kukutana na misukosuko mingi sana, licha ya umri wake kuwa ni mdogo, lakini amepitia mambo mengi ambayo pengine isingekuwa Mungu labda angekuwa tayari ameshapotea katika uso wa dunia. Na huyu bwana yeye aliwahi kuwa bodaboda, akapata misukosuko ya kuibiwa bodaboda zaidi ya moja, lakini pia aliwahi kukutana na tukio kubwa zaidi la kuweza kupakia abiria ambaye alikuwa sio binadamu wa kawaida, yani alikuwa ni kiumbe cha ajabu, yani jini, na kupelekea kupata matatizo makubwa, kuumwa sana kiasi ambacho akaenda kuponea kwa waganga. Tuko naye hapa na atatuelezea ni kwa namna ipi ambayo hiyo mikasa iliweza kumkuta na changamoto nzima kuhusiana na yeye. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Shwari kabisa.
Shwari.
Ehe, kwanza utambulisho wako, labda unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Christian Victor, natokea mtaa Mvuti. Ya.
Okay, uliniambia kwamba wewe ulikuwa bodaboda. Sasa hizo umestop kidogo kutokana na matatizo. Ulikuwa bodaboda. Kazi yako ya bodaboda ilikuwa vipi na hizo changamoto ambazo ulizokuwa umezipitia?
Ya, mi kazi yangu ya bodaboda ilikuwa ni usiku na usiku. Ya, ikitokea emergency sometime mchana hivi labda bosi labda hana yeye muda wa kutoka ananigea, ila muda mwingi sana ulikuwa ni usiku. So ndo changamoto nyingi zilikuwa zinanikuta muda huo. Ndo hadi sasa hivi nimeamua sasa kustop kwanza.
Ilikuwaje ukaingia kwenye bodaboda? Ni kwamba labda ulikuwa unapenda tu kazi ya bodaboda ama ilikuwa vipi mpaka ukaanza kuwa bodaboda?
Mi katika maisha ya bodaboda mi napenda, ila bodaboda ni kazi ambayo ni rahisi, ila ni kazi inaumiza. Ya, so ikanibidi saa kwa kuwa sina kazi nyingine ya kufanya, ikabidi tu ngoja niingie kwenye bodaboda kwa kuwa bodaboda naiweza na naijulia, kama niingie na nifanye kazi.
Tupe sasa experience yako kwamba kwa matukio ambayo umenielezea hapo. Hebu niambie ilikuwa kuwaje?
Ya, nakumbuka tukio moja ilikuwa usiku kwenye mida ya saa 3 inaenda saa 4 hapa Mvuti. Nilikuwa nipo kijiweni nimetulia, akatokea tu abiria mmoja mdada, ya, mimi simjui hanijui, ila ni jirani tu, yani wa karibu tu, yani sina mazoea naye sana. Akaniambia tu, "Jirani, nipeleke home." Kaambia basi sawa. Mimi nikawasha bodaboda nikampakia, tukaenda. Tumeenda tumeenda, nikafika paka karibia na home, akaniambia simama.
Mko wake sasa.
Ya, akaniambia simama, mimi nikasimama. Vipi hapa nauli paka pale hapa shilingi ngapi? Nikamwambia mpaka pale hadi home ni 2000. Akaniambia basi sawa, chukua 10,000 hii hapa, change kaa nayo. Na kweli mimi nilikuwa na shida ya hela, maana mpaka muda ule nilikuwa sielewi bosi nampelekea nini. Mimi nikachukua nikamwambia asante. Sawa, akaniambia basi sawa, nitakutafuta, niachie namba yako. Mimi nikamwachia namba yangu. Fresh. Kesho yake hakunitafuta kwenye simu, alikuja mwenyewe. Alipokuja akaulizia, jamani, yule bodaboda hapa, yule mgeni yule mdogo mdogo yule nimemkuta? Akamwambia hayupo, kapeleka abiria. Basi sawa, wakamwambia twende tukupeleke. Akamwambia ah, mimi namsubiria yeye. Kakaa kweli kanisubiria pale, hata kupanda bodaboda nyingine zaidi yangu.
Yaani hata kupanda bodaboda nyingine zaidi yake.
Kweli kanisubiria pale. Nikaja, ah, vipi jirani, fresh fresh, unaendeleaje? Mzima mzima. Niambie nipeleke wapi home? Sawa. Ah, kaambia sasa mbona uko na hao wengine? Ah, mimi hao wengine sitaki, mimi nishakuzoea wewe. Basi sawa, mimi nikampakia kama kawaida yake. Tunakaribia kufika, ananisimamisha. Kaambia na hapa tena leo 2000, akatoa tena 10,000. Chukua chenchi kaa nayo. Sasa mimi akilini mwangu kaa sasa sielewi yani. Vipi? Mbona kila ninapomleta ananiachia ananigia 10,000 wakati ni 2000. Yaani na chenchi pia ananiachia nibaki nayo. Kawa nasema labda kwa kuwa watu wananionea huruma, mimi ndo mdogo peke yangu pale, anaamua basi huyu kama mdogo wangu acha nimwachie. Kumbe yeye akilini mwake nilikuwa na jambo lingine. Yeah. So ikawa inaenda imeenda sasa, ikawa karibia wiki sasa. One day natoka naye kwake namleta rodi, alinipigia. Tunafika katikati akanisimamisha. Akaniita Chris, yeah. Kaambia niambie dada.
Akaniambia kwanza, mimi sipendi ukiniita dada. Nikamwambia kwa nini wakati ni dada yangu? Hamna. Mimi usiniite dada.
Alikuwa labda anaonekanaje kimuonekano, labda ni mkubwa kukuzidi ama alikuwa aje?
Ya, kiukubwa mimi kanizidi, kiumri pia kanizidi. Ila sasa hivi kama unavyojua ni watu wengi wanapenda kupenda watu wadogo. Ya. So yeye kumbe alikuwa tayari kashanipenda. So akaniambia mimi sipendi ukiniita dada. Nikamwambia kwa nini wakati ni dada yangu? Hamna, sipendi, niite tu jina langu. Nikamwambia basi. Nikamwambia haya niambie. Akaniambia kwamba Chris, ya. Mimi unajua kwa nini siku zote nakuachaga hivi 10,000? Nikamwambia kwa nini? Mimi wewe nimekuelewa. Nikamwambia umenielewa? Ya, nimekuelewa. Nataka mimi niwe na wewe. Nikamwambia sasa wewe ni mkubwa kwangu. Nikamwambia hamna, usiangalie ukubwa. Afu nikamwambia na mimi nikamwambia unaona maisha yangu jinsi yalivyo. Mimi kula kwangu mnategemea barabarani, kulala kwangu usiku sana. Akaniambia wewe kuhusu kula kwako usiwe na shida. Mimi nitakuwa kila kitu niachie mimi.
Yaani muhimu uwe naye.
Muhimu uwe na mimi. Nikaona ah sawa. Nikaona ila muone nikaona huyu ana mtu kweli. Nikamuuliza hivi, sasa wewe unawezekana ukawa mke wa mtu? Akaniambia mimi sina mtu. Nikaona kama una mtu basi sawa. Mimi nikakubali kila kitu. Kweli. Kesho yake tukakaa kama siku mbili hivi. Akanitafuta akaniambia Chris, ya. Njoo maeneo moja anapita Sabodo. Mimi nikaenda. Nimefika paka pale. Akanielekeza hiyo sehemu nikaenda. Nilipofika akaniambia Chris, shika funguo hizi hapa. Nikachukua. Funguo za nini? Akaniambia kuanzia leo utakuwa unaishi hapa. Nyumba hichi hapa nimekutafutia nyumba hapa utakuwa unakaa. Kila kitu kipo humu ndani, ukiwa na shida wewe niambie mimi, na kuna hela nishakutumia katika simu yako. So usiwe unapata shida, nguo kila kitu zipo ndani. Nikasema ah, sawa asante. Sawa, nikiwa na shida nitakuwa nakuja hapa.
Wewe sasa ulikuwa unaishi nyumbani ama ulikuwa umepanga?
Ah, mimi nilikuwa naishi nyumbani. Ila mama alikuwa anasisitizia sana, mwanangu, ushakuwa panga, fanya mambo yako. Sio kila siku kwamba usitegemee ukakaa hapa. Si wenyewe tunategemea siku tuje kukaa kwako. Utafute hela na sisi uje kula vya kwako, sio kila siku kule vya kwetu. Ikawa ndoto yangu kubwa sana. So mi hata alivyonigea ile nyumba, mi nikaona ah, kweli kanisaidia pakubwa. Basi sawa. Mimi sikutaka kumwambia mama kwamba mimi nimepewa nyumba na mdada labda, sikumwambia chochote. Ila mimi nikakaa kama siku tatu hivi sikuonekana nyumbani. Siku ya nne nikarudi. Akaniambia mama, akauliza vipi mwanangu, mbona siku tatu sijakuona ukirudi? Nikamwambia mama, mimi mwanao nahangaika. Kama unavyojua usiku na usiku mimi nipo barabarani. Ila nilikuwa nahangaika nipate hela, ila hela nimepata, nimetafuta nyumba. Akasema umetafuta nyumba ndio mwanangu? Kweli sasa hivi umekuwa? Akasema ndio mama. Basi sawa, kama umetafuta nyumba. Mimi kweli nikachukua nguo zangu zilizosalia pale nikapeleka. Mimi nikamwaga mama, nipe baraka zako. Mama akanibariki, nenda mwanangu, Mungu atakubariki katika kazi yako. Basi sawa. Nikawa naenda pale, nikakaa siku ya kwanza peke yangu pale, siku ya pili, siku ya tatu yule dada akanipigia. Akaniambia Chris, ya, upo wapi? Nikamwambia mimi nipo rudi, nakaribia kurudi. Basi kama ukiwa unarudi niambie. Nimekaa nimepeleka abiria Santiago narudi. Nikamwambia mimi ndo narudi. Nikamwambia basi sawa. Utanikuta hapo kwako nje. Mimi kweli mimi nikawa narudi kweli nikamkuta nje. Nikamwambia mambo poa, mzima mzima. Vipi mbona hivi? Akaniambia wewe twende ndani. Mimi kweli nikafungua mlango akaingia. Mimi nikachukua, maana nilikuwa nishampelekea bosi hela yake kabisa. Mimi na boda boda nikamwachia. So huku mimi nikaja na usafiri nikaletwa yani. Nikalipia la boda boda nikaletwa. Nikaingia naye ndani tumekaa fresh. Nikamwambia Chris, mimi nimekuja hapa leo kuja nikae na wewe ni hapa nilale wewe na wewe. Ah, kuna sasa ulale na mimi? Yeah. Kuna okay. Basi sawa. Ila wewe utalala kitandani, mimi nitalala hapa kwenye kochi. Hamna, mimi sitaki kulala kwenye kochi, nataka tulale wote. Nikamwambia ah, basi sawa. Ila nikaona hapa nikisema nikatae na hivi vyote kanigea yeye, anaweza akabadilisha mawazo. Nikamwambia basi sawa. Mimi kweli nikaenda nikalala. Sasa ulalaji wangu kama mimi nimegeukia, maana nilala mwanzo, yeye akalala mwisho. Sasa mimi nikaa nimelala nimegeukia upande wa pili. Nikamwachia mgongo.
Akaa sana ananivuta yani, Chris, mbona unageukia huko niangalie?
Huo uoga ulikuwa unasababishwa na nini? Kwamba ulikuwa unamhofia ama ulikuwa hujawahi kuwa na mwanamke?
Yeah. Kwa na mwanamke nilikuwa naye, ila katika mambo hayo ya kufanya mapenzi sijawahi yani. Because yule mwanamke mwisho wa siku nilikuwa naye, alafu nikaja tukaachana from nowhere, yani kuna mtu alikuwa anatoka naye ambaye alikuwa ni mwanangu. So mimi sikupataga time hata ya kufanya naye chochote. Zaidi tu nilikuwa nampelekea hela basi. So ndo kile kitu yani nikawa najijengea uoga, nikasema ah, wanawake hawa. Wanawake hamna chochote. Yani wote tabia yao ni moja. Unaona? Sasa ndo ikawa ndo hivyo. Sasa mimi ndo kile kitu kaka kinaniletea uoga, nikasema labda huyu naye ana mambo yake. Unaona? Mimi ndo kicho kinasababisha uoga. Sasa baada ya pale kasa ananivuta, Chris geuka huku, geuka huku. Sasa mimi kile kitu nikaa sana kiogopa, kuna nini? Au ataka nizuru? Ah, au basi nikasema kwa kuwa mwanamke hawezi kunidhuru. Mimi nikamgeukia, niambie. Mimi nimekuja hapa nilale naye kwamba ugeuke upande wa pili, ama nimekuja hapa nimekwambia nataka nilale naye. Kama umetaka kuja kulala na mimi. Basi sawa, mimi nataka nilale na wewe. Kivipi wakati tushalala wote hapa, sitaki kulala naye hivyo, nataka nilale naye kimapenzi. Kwa kaambia ukweli tu, mimi dadangu mimi sijawahi. Akaambia hujawahi? Wewe mwanaume hujawahi kweli? Hamna kitu kama hicho. Alafu nishakwambia usiniite dadangu. Basi sawa, ila mimi mwenyewe sijawahi, hamna. Wewe muongo. Mimi nikamgea mkasa mzima ulivyokuwa mimi na mwanamke wangu wa mwanzo. Nilipomwambia vile akasema ah, ya, kwa kuwa mimi sijui, ila inawezekana ikawa kweli. Ila sasa mimi ndo nataka niwe mtu wa kwanza. Kaambia mwenzio mimi hapa nipo naogopa. Kwa nilichotendewa mwanzo nakiogopa sana. Kaambia hamna, wewe usiogope wala nini. Basi sawa. Ikaenda ndio mimi nikalala naye. Tukalala wote mpaka asubuhi kukakucha. Kulipokucha akaa kaandaa kila kitu, kafanya usafi ndani, kaandaa, kaoga, kavaa, akanishtua tu mimi, akamwambia Chris, mimi naondoka. Kaambia basi sawa. Maana mimi nirudi nimechoka. Kaambia basi sawa. Kaambia ila baadaye mimi siwezi nikaja. Kwa nini? Ah, mimi siwezi tu kuja. Hakunitajia maana kwa nini hakuwezi kuja. Nikaona basi sawa. Mimi nika nini? Nikamwacha aende. Sasa maana mimi kazi zangu ni za usiku, nikawa nimekaa mchana mzima nimeshinda ndani naangalia tu TV, nacheza tu simu. Baada ya jioni kufika saa 12 mimi nikaingia kuoga, nikajiandaa. Nikajiandaa fresh, nikavaa, nikafunga mlango wangu. Sasa bosi akawa kamtuma mtu aniletee bodaboda pale. Mimi nikachukua bodaboda, nikampeleka yule mtu kwake. Mimi nikawa sasa nipo road. Nikawa na force. Sasa kuna siku nipo road nikapigiwa simu, namba ngeni sijui wala sijai anifahamu wala simfahamu. Mimi nikapokea, halo, halo. Nani mwenzangu? Hakunitajia jina, ila aliniambia nakuonya, huyo mdada unayetembea naye achana naye, ni mke wangu. Kaambia ah, mke wako? Ya. Ila mimi moyoni nikasema huyu si huyu mdada aliniambia kwamba yeye hana mtu. Ila yeye akaniambia mke wako kweli? Ya, mke wangu. Nikasema ila mke wako mimi ananifuata mwenyewe, mimi simfuata. Sasa mimi ndo nakwambia. Sasa kana naongea sasa kama kwa nikalipia. Nakwambia achana naye, atakukosti huyo. Nikaona bwana mimi asinisumbue. Mimi kweli
Na muda huo ushaonjeshwa.
Ya, mdoo tayari nishaonjeshwa. Nikaona asinisumbue. Labda tu mtu tunajua ana nia naye nyingine anamtaka yeye. Mimi nikampotezea na namba nikafuta nikablock. Sasa nipo hiyo siku ile dada akanicheki. Siku ya pili sasa hiyo anakuja akanicheki baada ya kukaa kama siku tatu hivi kutokuja. Ananicheki tena. Upo wapi? Nipo road nakaribia. Naenda nampeleka abiria, nampeleka Namanga. Basi sawa.
Kakucheki yule mwanaume sasa.
Ah, alinicheki yule mdada. Basi sawa. Nini nikute wapi? Nikute home. Kaona basi sawa. Kumbe pale kuna mpango. Ulikuwa nahisi kuna mpango ulikuwa umejengwa katika yule mdada na yule mkaka. Mimi nikaenda Namanga, nikarudi. Sasa nipo home, nakaribia kufika home, nikamkuta kweli yule mdada. Vipi, fresh fresh.
Hiyo siku sikumrudishia bodaboda bosi, na hela tu nilimtumia. Akaniambia wewe leo lala nayo tu. Basi sawa. Ipo bodaboda nimeacha pale nje bado naisubiria kwanza ipate kupoa, niingize ndani nifunge mlango. Sasa tupo ndani, nimelock steering, nimeingia ndani na yule mdada. Ila akili yangu inaniambia kwamba nini? Hapa kama kuna kitu kitatokea. Ila sasa unajua tena ukishakuwa na mdada ndani, akili yani kile kitu nakuwa nakipuuzia. Nimekaa kama dakika 3 hivi, nasikia mlango unagongwa. Yule mdada akaniambia nenda kafungue. Ila roho yangu ikawa nzito. Akaniambia wewe nenda tu kafungue. Kaambia kwani unamjua? Mimi simjui ila kaangalie nani. Mimi nikainuka. Kwenda nafungua mlango. Yule sasa ndo akawa sijui bwana wake. Akaingia direct moja kwa moja ndani. Kuingia ndani hakuniuliza chochote, ila alinipiga kipigo nilikipata. Baada ya pale mimi nikajikuta yani nilizimia because alinipiga na kitu kizito kichwani. Baada ya kuinuka pale mimi sikujikuta pale tena. Nilijikuta nimetolewa mule ndani, nimewekwa ni sehemu tu nimetupwa, ila sio mbali na mita ile.
Na ni nje.
Na ni nje. Mi najishika kichwa, kichwa kinaniuma. Mi kuinuka kujitembea hivyo hivyo yani kujiforce force mpaka kufika. Nafika pale, hata sikutaka kwenda pale pale. Ikabidi niende home kwa mama. Baada ya kufika sikusema, yani sikutaka kumficha tu kweli na bi mkubwa, nikamwelekeza mama, ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, ile nyumba ambayo nilikwambia nimepanga ya mimi nilipangiwa na mdada. Na ipo hivi, na yule mdada inaonekana kwamba mpango alinichezea, na mimi kuna bwana wake asha kuniambia kwamba niache mazoea naye, ila mimi sikutaka kuachana naye kwa kuwa ni alikuwa ananilipia pale hela kodi, nguo ananunulia, yani kila kitu yani. Unaona? Kana ananigia na hela zile ambazo nilichokuwa yani natumia hapa ni zote za kwake. Ndio sasa bwana yake leo nipo naye ndani, akaja akatokea sasa kunipiga na kitu kizito, nakuja kuzinduka sipo nyumbani, nipo nje ya pale. Unaona? Kumwelekeza hivyo bi mkubwa akaniambia basi sawa, mchukue nani? Mchukue mjomba wako, wewe nenda kaangalie kwanza. Akaanza kwani ulikuwa na bodaboda? Yeye nikamwambia ah, bora ulivyonikumbusha kuna bodaboda ya watu ilikuwa pale nje. Mimi nikamchukua mjomba, mjomba twende. Mjomba kutoka pale mpaka kule. Tunafika kule tunakuta mlango umefungwa, taa zimezimwa zote, bodaboda haipo. Sa kwa nyuma dirisha ambalo maana ilikuwa ni chumba seble, so kulikuwa ni kuna uwazi pale katikati. Sasa dirisha la sebleni lilikuwa lipo wazi. Kaambia mjomba, hebu mulika tochi hapa. Kamulika tochi, vitu vipo ndio, ila milango imefungwa. Mulika angalia kama kuna bodaboda ndani, hamna bodaboda. Ah. Kasema Kaambia mwangalia tena, akaambia hamna bodaboda. Ah. Hapa sasa akili yangu nikasema kabisa hii bodaboda ishaibiwa. Ishaibiwa. Nikamwambia mjomba, bodaboda imeibiwa. Imeibiwa? Eh. Kwa sababu unaniambia humo ndani haipo. Basi pale yani huu mpango ni ulikuwa umechezwa tangia muda na hii bodaboda imeibiwa. Si tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani mama akaniuliza vipi bodaboda mmeona? Nikamwambia mama, bodaboda imeibiwa. Mama akaniambia cha kufanya mpigie bosi wako mwelekeze. Hiyo ilikuwa saa 8 usiku. Nainua simu nampigia bosi hapatikani. Kapiga kama watatu hapatikani. Kaambia basi sawa. Mama akaniambia pumzika, kesho asubuhi mpigie. Kweli nimepumzika asubuhi saa 12 naamka naye bosi naye kapiga. Ah, kasema hapa mimi nitamueleza nini? Ila nikaamua haina shida, ngoja nimueleze. Kweli mimi nikamueleza, bwana bosi, sasa hizi salama. Maana bosi alikuwa kanipita. Shikamoo baba. Vipi bodaboda unayo? Wewe bosi, kuna kitu mimi kimenikuta. Kaambia kitu gani tena hicho? Kaambia ngoja upo wapi? Akaambia mimi nipo nyumbani. Nikamwambia basi nakuja. Manake kwake ilikuwa ni Mvuti, kuna mtaa mmoja anaoita Sangara. Upo pale pale Mvuti ndani lakini. Mimi nikatoka nikaenda. Nikaingia fresh akanikaribisha.
Na nilimkuta yeye, familia yake yote nilikuta. Sasa nikawa nipo naye sebuleni, nikamwambia niambie vipi bro, hujaja bodaboda? Nikamwambia ah, bosi, mimi mwenzio kuna kitu kimenikuta. Unakumbuka jana ile nilivyokutumia na nikakwambia naondoka, naenda home? Nikamwambia ya, nakumbuka. Nikamwambia kwamba muda ule kuna mdada mimi nilikuwa natoka naye. Huyo mdada mimi alikuwa ananilipia hela ya nyumba pale ninapokaa, ananinunulia nguo, kila kitu. Akaambia ya. So yani kama yule mdada akasema alikuwa anakulea, nikamwambia ya, ndio ipo hivyo. Kaambia sasa kumbe yule mdada kuna mpango ulikuwa umekasuka nahisi na mtu wake. Na ile boda akaniuliza kwanza bodaboda salama? Nikamwambia bodaboda. Bodaboda haipo salama. Imefanyaje? Nikamwambia bodaboda imeibiwa. Imeibiwa? Imeibiwaje? Nikamwelezea kwamba bosi, ni kwamba yule bwana wake ambaye alinitafuta. Ya, na kama kuna siku nishakwambia kwamba kuna mtu alinitafuta akanitolea sana namba, akawa ananiambia kwamba mimi niachane na mdada ambaye ndo yule. Akamwambia ndio, yule ndo aliyekuja pale ndo aliyebeba bodaboda. Ah, sasa akasema da, sasa ninafanyaje? Kama mimi hapa cha kufanya sijui. Na wale hawapo. Kila napoenda kumuulizia, napopajua hawapo. Inasemekana kwamba yule mdada kaondoka, hayupo hapa tena, kasafiri kaondoka. Na yule mkaka naye sio mtu wa hapa. Ni sio mtu wa kukaa hapa, ni mtu wa kusafiri safiri. Akasema ah, sasa hapo shanti ya gharama tena nyingine ya kununua bodaboda nyingine. Akaniuliza kwani wewe upo salama? Mimi nikamwambia nipo salama, ila kichwa hapa nilipo nakisikia. Hospitali ulienda? Mimi hospitali sijaenda, ila dawa tu nilikunywa. Nenda hospitali ukacheki. Mimi kweli nilienda hospitali. Alinigea hela kidogo. Akaniambia shika hii hapa. Nenda hospitali kacheki. Kwa kama 20,000 mimi nikaenda. Kama nilipofika pale hospitalini mimi sikumficha daktari, nikamwambia tu ukweli ulivyokuwa. Mpaka nikatokea nikapigwa. Akaniambia kweli, akaniangalia akaniambia hauna tatizo, ila inaonekana kwamba pale alipokupiga, alikupiga yani uzito ulizidi. So alikuumiza sana kichwa. Ila kunywa sana maji, kunywa sana dawa. Afu usipende kufikiria sana, usiwaze. Kaa kama wiki afu angalia utakuja tena kupima. Sawa. Mimi nikaa sawa, sifikiri sana. So nikaa so mimi nakaa ndani tu kwanza. Nikakaa kama wiki ndani. Ilivyoisha wiki Jumapili nikaenda tena hospitali. Hospitali ya pale Mvuti pale. Kuna hospitali ipo pale, mimi nikaenda tena, akaniambia hapa wewe ushapona. Ila usipende kufikiria vitu sana. Maana utakuwa unajiumiza kichwa. Nikamwambia basi sawa. Sasa tumekaa kama mwezi mzima sina bodaboda sina nini, nipo nyumbani tu. Akatokea tena bosi mwingine. Tena huyo bosi alikuwa sasa sio mkubwa, alikuwa tu ni kijana mwenzangu ila akanipita tu kidogo. Akaniambia mdogo wangu, mimi nakukuwa na bodaboda mbili, chukua moja. Maana yeye mwenyewe nishamuelezea jinsi mkasa ulivyokuwa. Akaniambia basi sawa, chukua moja. Ila kila siku jioni kabla hujaenda kwako kwenu, niletee bodaboda na hela hesabu. Akaniambia basi sawa. Nikapiga kweli kazi wiki ya kwanza, wiki ya pili nampelekea hesabu vizuri na bodaboda yake namrudishia vizuri. Sasa akana anaendelea kuniamini yani. Mwezi ukapita, akaniamini. Sasa ikafika sasa mwezi wa nne. Mwezi wa nne. Nakumbuka kwenye tarehe kama 5 hivi. Nipo pale pale kijiweni. Nimepata nini? Abiria naye mdada. Kaka mambo poa, mzima mzima. Mimi naenda wapi? Naenda wapi? Naenda Kitonga. Ya Kitonga? Bei gani? Nikamwambia hapo ni keshi ngapi? Ni 2000. 2000 ya basi sawa. Mimi nikapanda bodaboda, nikawasha, akakaa nyuma. Unaona? Kaa nyuma sasa tukawa tunaenda tupo Namanga, namsikia yule dada anaongea na simu, ila sikumtilia sana maanani, akamwambia wa ndo nakuja hivi. Jiandae. Sasa jiandae na nini? Ah, ila sikutilia maanani sana, nikapotezea. Kweli mimi nikatoka pale. Tumefika sasa pale Kitonga.
Sijafika kabisa hapa katikati katikati kuna kama misitu, yani kama miti miti mingi, misitu misitu, ila ni njia hapa. Bodaboda magari yanapita. Akanisimamisha pale njiani. Na hamna kitu, hamna gari inayokuja mbele wala nyuma. Simama hapa. Kaambia kuna nini dada yangu? Ah, wewe simama hapa. Ah, sawa. Nasimama, anashuka. Yaani nilisikia tu kitu kizito. Kitu kizito kilinipiga cha mgongo.
Muda huo umempakia yeye tu.
Muda huo nimempakia yeye tu. Yaani mpaka ikabidi kwanza nishuke kwenye bodaboda, ikaenda yani bodaboda nayo ikaenda hadi chini. Ikasa na furukuta furukuta hivi, ngoja niinuke. Niangalie nini. Nainuka. Naangalia upande wa pili, nakuta kuna vijana takriban watano. Na yule mdada yupo nyuma yao kabisa. Niinuke, sijainuka vizuri. Nilikula teke. Yani sijakaa vizuri, nilikula teke. Nikaona leo mimi hapa leo, yani leo nauliwa leo. Baada ya pale yule alivyonipiga teke, maana wengine wakainua bodaboda wakapanda. Kumbe alikuja na bodaboda nyingine, wengine na yule mdada wakapanda naye nyuma, wakaondoka. Mimi kila nikiita wezi, wezi kimya, wezi, wezi kimya. Akapita nani dereva mwenzangu ana kijiwe kimoja. Akamwambia, akaambia, akanikuta pale nipo chini. We vipi vipi? Kaambia fresh mwanangu, ila sipo vizuri. Kwa nini bodaboda hujaiona bodaboda yangu huko? Kaambia nimeiona imepita na vijana. Nimeibiwa bodaboda. Umeibiwa? Eh. Hebu inuka. Nikamwambia mwanangu hapa sijisikii vizuri. Ndio kuniinua pale tukakaa, nikaamua sasa kukaa. Twende kule kule. Tunaenda tunapandisha kilima. Hakuna kitu kinachoonekana. Tukasogea mpaka mbele pale Kitonga penyewe hakuna kitu kinachoonekana. Ah! Tukageuza, akaniambia twende kwanza hivi. Akanipeleka paka nyumbani. Nikasema sasa hapa mbona hii leo mimi sitoaminika? Tuonekana kwamba hizi bodaboda mimi ndo nazifanyia njama zinaibiwa. Mimi nikafika nyumbani. Yule akauliza, "Odi karibu." Shikamoo marahaba. Ah, mama akasema huyu umemtoa wapi? Kaambia huyu nimemtoa huko.
Muda huo upo kwenye hali gani?
Yaani muda huo sasa kwenye hali ambayo yani mwili mzima ni yani umelegea yani na uhisi ganzi yani.
Kwa kipigo.
Kwa kipigo nilichokula. Maana ule nilivyopigwa pale yule lungu la kwanza nilikula kwenye uti wa mgongo. So pale lazima ganzi nililisikia. Na yule alivyokuja tena kunitia teke, yani ndo alikuja kunimalizia kabisa. Sasa akaambia mshushe mlete ndani. Unaona? Mjomba naye akaja akanisaidia akanishusha nipo ndani. Ilikuwaje? Yaani hapo namwangalia tu. Akawa anamwambia huyu nimemkuta pale Namanga kwamba kuna watu vijana niliona na bodaboda kila siku atilia maanani. Niliona kama bodaboda mbili, moja yake moja hiyo siku sijui yani. Inamaanisha ukaibiwa. Akasema mama akasema ah, sasa mbona bodaboda nyingi wanamuibia mwanangu tu. Kwani mwanangu kakosea nini? Mama akaanza kulia. Kwani mwanangu kakosea nini mpaka anamuibia yeye? Kwa kosa gani alichowafanyia? Au Mungu wewe kakosea nini? Akamwambia yani sio Mungu simuhusishe. Ila unajua vijana wa huku jinsi walivyowezi. Ila mwanangu sasa mimi huyu tena hata hiyo hela ya kwanza hiyo nili mama alilipa. Hii ya pili mimi nitatolea wapi hela ya kuilipa? Unaona? Kweli mama kweli ilikuwa mida ya saa 4 na yule bosi alikuwa bado anapiga simu. Mama akachukua simu yangu. Halo halo. Sasa hizi salama. Unaona? Huyo yupo? Yeye yupo. Mbona hajaniletea hesabu wala bodaboda? Akamwambia kama unaweza njoo hapa nyumbani. Ah, basi kuna nini? Ah, we njoo. Akaja. Tumekaa kama dakika 3 hivi akafika. Shikamoo marahaba. Vipi? Ah, huyu vipi tena? Ambia kama unavyoona. Kafanyaje? Huyu sasa ndo yule mwenzangu kumuelezea, bwana huyu mimi nimemkuta pale Namanga. Na ni kuna wakati natoka huku Wapi Kitonga niliona kama bodaboda yake kuna vijana wamepanda. Unaona, na kuna nyingine nyuma mimi sijui, sijai kuiona bodaboda. Yaani nipo design ya Honda yani. Kama unazijua yani ni Honda zile za watu wengi wanapenda kutumia yani katika mambo yao ya misele misele yani. Kaambia nimewaona sasa, sikuatilia maanani. Nikajua labda huyu anawajua. Unaona? Basi ndo akamwelekeza akasema, so huyu kaibiwa bodaboda na tumejaribu kwenda kuangalia tena tumewakosa. Kwa kuwa nilikuwa ni usiku, nikabora tu nimrudishe nyumbani. Ndo wewe unapiga simu hapa, ndo mamake kuipokea. Ah, huyu kila siku anaibiwa yeye bodaboda. Sasa akaanza kunilaumu. Akaambia a a, sio hivyo. Mimi mwenyewe yule mwenyewe ashakuibia bodaboda. Kama mwenyewe ashakuibia bodaboda. So huyu anavyoibiwa hivi, labda kuna watu wanamnini, wanamtiming tu. Na huyu hawezi akajua yupi mzuri yupi mbaya, asimpakie. Yeye kwa kuwa ni abiria na anakutafutia wewe hela anampakia. Ndo akimpakia kinachokuja kufuata ndo hichi anaibiwa. Ah, sasa ninafanyaje? Ma tu akasema ukweli, mimi mwanangu hela sina. Ya kwanza nimelipa. Hii ya pili mimi kusema kweli sina hela. Ila akasema na kwa kuwa huyu ya kwanza alishaniambia tatizo lililomtokea. Basi sawa, mimi acha niachane nayo. Unaona? Wewe kwa akasamea, ila alitoka pale kwa hasira.
Kasamehe yani.
Kupanda bodaboda yake kuondoka. Sasa mimi nipo pale nyumbani, mama kuchukua maji kwanza kunikanda. Kanikanda, kanikanda. Kabidi sasa mjomba kunichukua kunipeleka, sasa kunibeba ni kunisaidia kuniinua kunipeleka chumbani. Kweli mimi nimelala. Asubuhi ndo kidogo nikapata uafueni hata kutembea. Nikaenda sebuleni. Ila nikawa sasa nimevimba. Mama, unajisikiaje mwanangu? Ah. Kabla tu najisikia ovyo ila afadhali kidogo. Nikamwambia unajua kilichotokea? Nikamwambia mimi najua, ila jana kuongea ndo nilishindwa kwa sababu nilikuwa sipo vizuri, sijisikii vizuri. Kwa tu ndo maana nilikuwa naangalia tu. Kwani ilikuwaje? Mimi ndo kumuelezea kwamba nilimpakia mdada pale, ila kwamba kipindi tupo njiani nikamsikia anaongea na mtu anamwambia nakaribia kufika, jiandae. Sikumtilia maanani sana. Kumbe ndo alikuwa anaongea na hao vijana wake wajiandae kwamba mimi waje kunikamata waniibie. Unaona? Kweli. Ah, kasa basi sawa, ila kwa nilivyoongea na yule bosi wako, yeye alisamee. Ila aliondoka kwa hasira. Nikamwambia ah, sasa tutafanyaje mama? Sasa mwanangu acha bodaboda. Nikamwambia sasa mimi nikiacha bodaboda mama, hapa tutakula nini? Unaona? Ndio sawa, faza mwenyewe unaona jinsi alivyo hali yake. Unaona? Tutakula nini hapa nyumbani na hakuna mtu mwingine wa kumtegemea. Wengine ndo hawapo hapa. Unaona? Sasa tutafanyaje mwanangu? Kaambia wewe, hamna shida. Kaambia pumzika mwanangu. Hiyo kazi achana nayo. Kaambia tafuta kazi nyingine. Kaambia sasa mimi kazi gani nyingine na bodaboda mimi ndo naweza. Kaambia sasa bodaboda zenyewe ndo hizo unazoibiwa mwanangu. Wewe achana nazo. Mimi nikakaa kama wiki kimya. Nilivyopona nikasema hapa sasa hivi bodaboda basi. Niliposema nikakaa nikasema kabisa bodaboda basi. Akaja tena akanitafuta yule yule ambaye bodaboda yake iliibiwa, akasema tu bwana mimi nimeachana nayo, kama akasema nimeflash. Yule yule akawa sana mwenzie. Akawa anatafuta nini? Tafuta dereva. Mama akaona kuliko huyu kumgia deiwaka ikaibiwa. Akaongeongea na naniliu na ndugu zangu wengine pale. Wakaamua sasa wainunue tu moja kwa moja. Iwe ndio pale nyumbani kwamba hela mimi nikipata naita pale nyumbani tu. Kweli wakainunua, mimi wakaileta. Nikakabidhiwa. Ila mama akaniwekea limit, akaniambia mwanangu ikifika saa 3 saa 4 kamili uwe nyumbani. Nikamwambia basi mama, mimi hapa nitakuwa tu saa 10 jioni, saa 4 nipo hapa nyumbani. Basi sawa. Nimeenda siku ya kwanza freshi, siku ya pili freshi, siku ya tatu kama mwezi hivi umepita. Nikaenda tena kama wiki kwenye Jumatatu, Jumanne nimepiga kazi freshi, namshukuru Mungu. Jumatano, Alhamisi. Alhamisi, Ijumaa Jumamosi. No, natoka wapi? Natoka huku wapi hapa? Namanga, narudi Mvuti. Hapa katikati kuna baa. Nafika pale nikakutana na abiria mdada. Naona ila moyo wangu nikawa nasema kupakia wadada.
Yaani abiria huyo amekusimamisha?
Eh, boda. Unaona? Ah, kaona ile hela. Ila moyoni kawa nasema kupakia wadada. Wadada si ndo mimi ndo naiba boda boda. Kaona dada mwenye ni mzuri tu. Kavaa nguo yake, alikuwa kavaa nguo fupi. Kwamba alikuwa kama kalewa. Unaona? Mimi kweli nikaenda. Nikaona huyu kwa kuwa kalewa hawezi akanifanya kitu. Mimi nikapanda kweli boda boda. Bwana, nataka nipeleke wapi? Huku Sabodo. Sabodo eh. Nataka nipeleke Dondwe. Sabodo kuna sehemu moja wanapaita Dondwe mbele huko. Mimi kweli nikasema basi sawa, panda twende. Ila moyoni nikasema Mungu, huku napoenda mimi sipajui. Ila mimi niongoze niweze kwenda nirudi nyumbani. Kweli nikaenda vizuri. Nikampeleka vizuri, ila njia ilikuwa ni mbovu, ila nikamfikisha nikaondoka. Sasa Jumapili kuna baa moja ipo hapa pa Mvuti. Hapa pa Mvuti. Sasa kuna kaka na demu wake. Ya sijui ni mke wake, sijui ni demu wake. Kwa mishale ya saa 4 ambapo mimi ilibidi sasa ndo nirudi nyumbani Usiku.
usiku hiyo.
Mimi wakanisimamisha. Bwana, simama boda. Kaambia mimi sasa hivi sifanyi kazi, nishamaliza narudi nyumbani. Kaambia sitakuongezea hata dau. Kaambia hamna, mimi muda huu shafika, mimi narudi, hamna. Akaniuliza kwanza bei. Akaambia mimi natoka hapa naenda wapi hapa? Kuna kituo ambacho kitoka Namanga, ukiwa unaenda hivi kama unaelekea Chanika, ukitoka Namanga wanapaita Kibaoni. Kibaoni ya kitu gani Kibaoni pale. Shingapi? Mimi nikamwambia kutoka hapa hadi pale ni 3,000. 3,000 basi tutakuongezea tutakugea 10,000. Kaambia hamna, mimi tushafunga, tutakuongezea tutakugea basi 15,000. Ah, 15,000 usiku.
Walikuwa hapo kawaida tu.
Kwa kawaida tu. 15,000 usiku. Basi sawa. Kweli. Ila yule mkaka alikuwa na harufu yani kama kanywa ila hajalewa. Basi sawa. Kweli nimepakia pale. Naenda nao kweli, nimefika Kibaoni wakanionyesha njia, kunja huku ingia ndani. Mimi nikaingia. Kaona 15,000 niache iende usiku. Mama anapiga simu, sikuipokea. Nikaachana nayo. Tumeenda tumefika pale. Anashuka yeye. Anashuka yeye, anafuata yule mdada. Basi ngoja nitie stendi, nishuke, nigeuke nichukue hela.